Serikali mkoani Shinyanga imewataka machifu wa kabila la Wasukuma kurithisha mila na desturi zinazofaa kwa jamii, hususan kwa vijana, kama sehemu itakayosaidia kuepukana na athari za utamaduni wa kigeni ambazo zinaathiri vijana. Mwanahabari wetu Elizabeth Charles na taarifa zaidi kutoka mkoani Shinyanga.
Akizungumza katika kilele cha tamasha la kitamaduni la Sanjo ya Busiya wilaya ya Kishapu mkoani Shinyanga linalolenga kuenzi na kuonyesha utamaduni wa Msukuma, mkuu wa mkoa huo Anamringi Macha amesema vijana warisishwe mila na desturi zinazolinda maadili ya Kitanzania.
Bado serikali hii inatambua, serikali haina ukabila, lakini serikali inayatambua makabila yake, na tunaendelea kuenzi mila na desturi za makabila yetu, na tukiwaomba sana tuhakikishe tunapokutana namna hii pamoja na shamra shamra, lakini tunajadili mila na desturi za makabila yetu, ili katika kujadili mila na desturi hizo tuweze kubaini zile mila na desturi ambazo zinatupotosha, tuweze kuziweka pembeni, lakini zile mila na desturi nzuri hasa za kutunza maadili ya vijana wetu ambao kwa sasa hivi kuna mmomonyoko mkubwa wa maadili, tuendelee kuzienzi.
Kupitia tamasha hili la kitamaduni, ule usemi wa ya kale ni dhahabu unajidhihirisha kama anavyobainisha chifu wa Sanjo ya Busiya Edward Makwaia na chifu wa kabila la Wakamba nchini Kenya Dr. Augustus Muli.
And this is a very, very important thing. When we involve the youth in cultural affairs, we make sure that our future is guaranteed. Hao vijana tukiwahusisha kwa wakati huu, hao ndio watahakikisha kuwa jamii yetu itaendelea zaidi na zaidi.
Ni ishara ya kwamba serikali nayo inatuangalia au itatuangalia kwa namna ya pekee.
Aidha, ombi linatolewa kwa serikali kuona namna bora ya uendelezaji wa matamasha ya kitamaduni ili kuenzi tamaduni hizo.
Hivyo tusipofanya hivyo, siku za usoni tutakosa taifa ambalo lina maadili na utamaduni wake, na mtu asiyekuwa na utamaduni ni sawa na mfungwa.
Na watu wazima wenyewe wanaweza kupata nafasi ya kujikumbusha juu ya maisha yao ya kale, mila, desturi na utamaduni wao.
Na sasa hivi wanavyoona hivi, waona kumbe zina faida kwa namna moja au nyingine.
Tamasha hili la kitamaduni la Sanjo ya Busiya ni moja ya tamasha kubwa ambalo limekuwa likifanyika katika mkoa huu wa Shinyanga, likiwa na lengo ya kuonyesha ni namna gani utamaduni wa Msukuma umekuwa ukifanyika ili kuwarithisha vijana tamaduni za Msukuma. Kutoka katika eneo hili la kata ya Ukenyenge, wilaya ya Kishapu mkoani Shinyanga, mimi naitwa Elizabeth Charles wa Star TV.